William Ruto anatarajiwa katika kaunti ya Bungoma kuadhimisha ama kuendelea na shughuli za kuadhimisha za kitaifa. Lakini hayo yakiendelea, mashinani pia siku hii inaadhimishwa, ndio maana na kupeleka katika kaunti ya Laikipia kule Nanyuki, ambapo mwanahabari mwenza Margaret Kimathi anafuatilia maadhimisho haya. Margaret, tujuze ya Nanyuki.
Naam, shukran sana Lofty. Ikiwa leo ni siku ya ukimwi duniani, tumeweza kuona kwamba ripoti ya hivi karibuni imeweza kuweza kutolewa na tumeweza kuona kwamba kuna ongezeko la visa 2000 vya ukimwi ikilinganishwa na mwaka jana, na tumeweza kuona kwamba visa hivi vimeripotiwa sana miongoni mwa watoto na pia vijana, na tumeweza kuona kwamba kulingana na ripoti hiyo 52% ya virusi ya visa hivyo vinatokea kati ya vijana ambao wako na miaka kati ya 15 na 19. Na tumeweza kuona kwamba leo niko katika kaunti ya Laikipia, eneo la Nanyuki, na hapa kuna hafla ya kuendeleza siku hii ya ukimwi duniani, na moja kwa moja tu ningependa kuzungumza na mama ambaye amepigana na virusi hivi vya ukimwi kwa miaka 25 ili akaweze kutueleza safari hii imekuwa vipi kwake. Karibu sana katika runinga ya NTV. Hebu tueleze jina lako alafu tuambie safari hii imekuwa vipi.
Asante sana. Majina yangu ni Julieta Mwenyele. Mimi ni mwathiriwa wa HIV, nimekuwa na HIV for 25 years, na nilipojua niko na HIV kulikuwa na shida mingi sana in Laikipia, kwa maana mtu angeweza kusimama mbele ya watu aseme yako na HIV, alikuwa anategwa na kila mtu. Nilipojijua nilienda hospitali na nikapimwa, nikaanzishwa madawa. Madawa yenyewe tulikuwa tunaenda kutafuta Nyeri kwa sababu Laikipia haikuwa na madawa. Tukaendelea hivi tukapata madawa hapa Nanyuki General. Tukaanza kuchukua madawa. Sasa kukawa siku kama hii nikakubali, nikahojiwa, nikakubali kujitokeza kusema niko na HIV. Lakini shida niliyopata hapa Nanyuki ni kuwa kuoneshanwa. Kila mtu nikipita ananionyesha na kidole. Yule mama anaishi na virusi vya ukimwi ndio huyu anapita. Mpaka maduka zingine nakosa kuuziwa. Kuna wakati mmoja nilienda kutafuta madawa Nyeri. Gari niliyopanda, wateja walikataa kupanda gari kwa sababu ya vile nilikuwa nimechafuka. Wakatoka kwa gari mpaka kondakta kaniambia, mama, tunajua ya kwamba hawa watu wanakataa kuingia gari kwa sababu yako. Wakaniambia kaa kando ili nitakuonyesha vile watafanya. Nikakaa kando, gari ipo jasa watu, wakaniita wakaniambia wataenda na wewe kama wapendi na wakipenda, ni kwa sababu sio kupenda kwako. Ni kweli nimepigana na hii janga la ukimwi kwa hiyo miaka yote. Hii madawa kuwa ni ya free. Tuliweza kwenda Nairobi tukiwa na NEPHAK, tukafanya demonstration huko Nairobi, tukasema madawa iwe ni ya bure. Ni kwa maana madawa ilikuwa inauzwa bei kali sana, hatuna pesa, hatuna chakula. Sasa tukafanya demonstration Nairobi, tukapiga duru huko, tukapigwa na maskari, tukasema Kibaki alete gari, matrela tuwekwa, tukawekwa katika siwa, tukuliwe na ile wanyama wa majini ili tuache kuonekana katika Kenya yetu. Lakini tulipofanya hiyo maandamano, ni kweli presidenti wetu aliweza kufanya dawa siwe za bure katika nchi yetu ya Kenya.
Na mama, tumeweza kuona kwamba kwa sasa visa hivi vimeripotiwa sana sana miongoni mwa watoto na pia vijana. Pengine unaona ni lipi linaweza kufanywa ili tukaweza kupunguza visa hivi kati ya vijana katika nchi hii ya Kenya?
Ile kitu ningetaka kusema ni kwamba awareness ndio inatakikana, kwa sababu wale adolescent tuko nao hawaoni picha ilikuweko mbeleni ya watu kukonda na watu kubeba na magunia. Kwa hivyo hawajali, hawajui kama kuna HIV. Wakiona mtu ambaye anatembea kwa mzima, hajui ako na HIV. Kwa hivyo hawajui maneno ya HIV.
Naam, asante sana Margaret Kimathi kutoka Nanyuki, Laikipia.